Mzee Ali Abdalla ni kocha msaidizi wa timu ya Chipukizi. Sisi kama club tumejitayarisha kwa ajili ya kushindana na timu ya Azam. All in all ni kwamba tunawaheshimu Azam kama timu moja miongoni mwa timu tatu bora Tanzania, toka Yanga, Simba unazungumza Azam. Tunafahamu Azam ni moja ya timu kubwa yenye wachezaji wenye ubora wa aina yake wanaotoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hicho kwetu ni changamoto. Tumejitayarisha kwa ajili ya kushindana kwa ubora wao, lakini wanacho kitu kama udhaifu ambao tumeona sisi. Tumekuwa tukiwafuatilia Azam kwa kipindi katika mashindano ya NBC League Tanzania Bara. Tunaona jinsi mechi wanazoshinda na zile ambazo walipoteza dhidi ya Yanga katika mechi ya awali Yanga ya Jamii, lakini pia katika mechi yao ya ligi ambao walicheza dhidi ya Yanga. Tumekuwa tukiwafuatilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini katika taaluma zetu za kimpira tuna uwezo wa kushinda dhidi ya Azam. Tuwakaribishe mashabiki wa soka Zanzibar katika mashindano haya makubwa ya kutimu kwa miaka 60 kwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar huu mwaka 2023 dhidi yao kesho kati ya timu yetu Chipukizi.
Asante. Kuna swali kwa kocha?
Asante kwa swali lako. Ni kweli tumekuwa tukishiriki katika miongo zaidi ya minne iliyopita katika mashindano haya Mapinduzi Cup na hatuja kufikia katika robo finali ama nusu finali za finali, lakini ni kwamba uzoefu ambao tuko nao kwa mwaka huu tumejipanga, kwa maana kwamba tumekuwa tukipata mechi za kimataifa. Hata mwaka jana tulicheza na Igno ya Burundi na jana tumecheza dhidi ya Vital'O ya Burundi, nadhani moja timu ambazo ni kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hichi ambacho tunakiona kwa sasa katika maendeleo ya timu yetu, tumejiwekea malengo ya kufika katika robo finali. Kwa hiyo kwa kushindana mechi hizi kubwa, timu kubwa kama Azam, tunaamini mpira kama wanavyosema watu ni ule ule, ni tabia mpira haibadiliki dunia nzima. Kwa hiyo na sisi kwetu tumejiandaa, tumeona ubora wao, tunaamini tunaweza kufika mbali. Kwa mashabiki wa wetu walioko kisiwani Pemba na hapa Zanzibar kwa ujumla, watuombee dua tu, inshallah kesho biidhnillah sisi tutashinda.
Katika mashindano haya ambayo ni siku 8 sasa hivi, je, kuna wachezaji ambao pengine mmewasajili mnawatumia katika mashindano haya, wachezaji wao ni wangapi na
Ni kweli wako baadhi ya wachezaji ambao tunawatumia katika mechi hizi za Mapinduzi Cup ambao matarajio yetu ni kwenda kuendelea nao katika duru la pili la PBZ Premier League Zanzibar. Wako baadhi yao ambao hata jana walitumika. La kusikitisha tu, tunao baadhi ya mchezaji wetu kiongozi ambaye ni mshambuliaji hatuko naye, tuweke wazi. Faki Mwalimu Sharifu ni tegemeo katika timu yetu, kama vile ambavyo Azam wanamtegemea Prince Dube, huyu hatakuwa naye, lakini tunaamini hawa ambao wapo tunaweza kufikia malengo yetu katika mechi ya kesho.
Asante na tumaliza.
Team captain chipukizi pia tuko vizuri, tumefuata maelekezo ya walimu katika mazoezi ya leo. Mapungufu tuliona jana katika mchezo wa dhidi ya Vital'O, tulikuwa tuna upungufu katika striker, kwa hiyo tunafanyia mazoezi na walimu wameturekebisha, alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kesho nategemea ushindi.
Kuna swali kwa captain wa Chipukizi? Basi naam, karibu sana.
Labda ari za wachezaji kuelekea mchezo wa pili, kwa sababu kwenye group sasa hivi kuna mechi tatu. Kwa hiyo kama mechi ya pili tutakuwa na matokeo ambayo sio rafiki, inaweza ikasababisha mambo yakakuwa sivyo. Kwa hiyo ari na wachezaji wa Chipukizi kuelekea mchezo wa kesho.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunahamasishwa sana na walimu wetu ni umuhimu wa mechi hapa. Hii mechi ni kama fainali, kwa sababu tukipoteza hii ina maana tunapoteza dira, kwa sababu kundi letu kila timu ina pointi moja moja. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, ni mechi ya kujitolea, na makocha anatusisitiza sana hii mechi tusiikose. Yaani hata kama tumeikosa ina maana iwe draw, kwa sababu tutakuwa sote tuna mbili sasa, lakini tukipoteza ina maana tumetoka kwenye mashindano. Ina maana wachezaji wote wana ari, wachezaji wote wako wazima, na natamani ifike kesho ipate kuchezwa hii mechi.
Asante na shukuru sana wanahabari, shukrani.